Katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume, Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein amepokewa na viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa na serikali pamoja na viongozi wa vikosi vya ulinzi na usalama wakiongozwa na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi. Baada ya kuwasili kiwanjani hapo, Dr. Shein amefanya mazungumzo na waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali vikiwemo vya serikali na binafsi, ambapo katika maelezo yake ameeleza mafanikio makubwa ya ziara hiyo, ikiwa ni pamoja na mapokezi aliyoyapata yeye na ujumbe wake aliyofuatana nao.
Mimi na ujumbe wangu tulipokelewa vizuri sana. Tulipata muda mfupi sana wa kupumzika, muda mwingi ulikuwa wa kazi na matembezi. Tulikuwa na mazungumzo rasmi ya wazi na ya faragha, mimi na wenyeji wangu na mtawala wa Ras Al Khaimah Sheikh Saud bin Saqr Al-Qasimi, na vile vile na mtawala wa Abu Dhabi ambaye ni Crown Prince wa UAE Sheikh Mohammed Zayed bin Nahyan. Tumezungumza mambo mengi kusema kweli, lakini makubwa ni yale maeneo mawili niliyotaja. Katika mazungumzo yangu tulikumbushana wajibu wetu katika kusimamia kazi ya karibu sana ya utafutaji na uchimbaji wa mafuta na hatua iliyofikiwa, na tukakubaliana kwa hivyo lazima tuendeleze jitihada hizo. Wataalamu wa RAKGAS wanaendelea na kazi zao vizuri sana, wanafanya kazi nzuri. Siku ya tarehe 24 walituelezea muhtasari wa yale yaliyofanyika, ukiacha yale ambayo yalifanyika kipindi cha mwaka jana mwezi wa kwanza tulipokuwa na ziara ndefu vile vile kwa Falme za Kiarabu. Lakini vile vile tulizungumzia maeneo mapya ya mashirikiano.
Dr. Shein amewataka wananchi wasihadaiwe na wale wanaopenda kusema kuwa rais amevunja sheria na katiba, ya kusisitiza kuwa suala la mafuta na gesi liko vizuri na hakuna sheria wala katiba iliyovunjwa.
Niwaambie tena kwa mara nyingine, wasihadaiwe na wanaopenda kusema kwamba rais kavunja katiba. Mimi sijavunja katiba yoyote kwenye umeme. Na nataka niwaambie wale ambao hawajui waulize wanasheria. Wengine hupenda kutaka kusifiwa tu basi kwamba fulani kaponda na fulani serikali haiogopi anaiponda. Hii serikali ni kila mtu. Hawa wanasema pia hii serikali yao. Kwa swala la umeme na gesi liko vizuri, hakuna sheria iliyovunjwa, hakuna katiba iliyovunjwa, tuko juu ya
Ameeleza namna ya kiongozi wa Abu Dhabi Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan alivyomhakikishia kuwa yuko tayari kuiunga mkono Zanzibar katika kutafuta nishati mbadala, ambayo kwa upande wa Zanzibar nishati hiyo inatazamiwa kuwa itakuwa nishati ya jua.
Tumefika pale pazuri sana. Tulikuwa tunaangalia uwezekano kutengeneza umeme kutokana na jua, upepo, taka, mawimbi ya bahari na vinginevyo vingi vipo. Jawabu sasa imekuwa kwa Zanzibar tutengeze umeme mbadala kutokana na jua. Jua liko jingi sana hapa, tunaweza kupata megawatts nyingi sana. Kwa hivyo kazi hii imeanza kufanyika. Benki ya Dunia, World Bank, wanatuunga mkono katika hili, kutoa ushauri ikiwezekana na namna gani tufanye.
Nikiripoti mimi ni Dennis Bilal wa ZBC.